Mambo vipi mtazamaji wa Zamo TV? Leo tunakwenda kumjua kwa undani zaidi mdudu nyuki. Simulizi hii inakwenda kuletwa kwako na mimi Salma Msangi. Pia usisahau kusubscribe na kuwasha notifications ili uwe wa kwanza kupata vipindi vyetu. Tunakwenda short break, tukirudi tutamfahamu zaidi mdudu nyuki. Nyuki ni wadudu wa kundi bila tabaka Anthoptera katika familia juu Apidoidea ya oda Hymenoptera wenye mabawa manne ya ngavu na mwiba nyuma ya mwili wao. Hukusanya mbelewele na mbochi ya maua kama chakula chao. Spishi inayojulikana hasa ni nyuki asali Apis mellifera ambaye hufugwa kila mahali duniani. Kuna spishi zaidi ya 20,000 zinazojumlishwa na biolojia kati ya nyuki, lakini ni wale wa genus Apis wanaotengeneza asali inayovunwa kwa matumizi ya binadamu. Fuata nyuki ule asali ni msemo uliozoeleka sana kutokana na tabia ya nyuki kutengeneza asali tamu inayotumika kama chakula na dawa. Nyuki anatoka familia moja na nyigu. Nyuki ni wadudu wadogo wanaotoka kwenye jamii moja na nyigu inayofahamika kitaalam kama Hymenoptera. Wadudu hawa wanasifika kwa kuwa na maumbo madogo yaliyogawanyika vyema katika vipengele vitatu, yaani kichwa, kifua na tumbo, huku tumbo na kifua vikigawanyishwa kwa kiuno chembamba hata kuwapa wadudu hao muonekano wa kuvutia. Umbo na muonekano wao. Mwili una pande tatu jinsi ilivyo kwa wadudu wote: kichwa mbele, kidari katikati na tumbo nyuma, halafu jozi tatu za miguu na jozi mbili za mabawa. Mwili huwa na nywele na rangi kali za njano na nyeusi kama onyo kwa maadui. Nyuma ya tumbo wanabeba mwiba wanaotumia kudunga endapo wakihisi kuna hatari au wameshambuliwa. Wakidunga mwiba huwa wanaingiza pia kiasi kidogo cha sumu katika kidonda. Sumu hii inasababisha maumivu na watu wengine wanaathiriwa vikali na sumu hii, lakini si kila mtu. Kuna nyuki wanaokufa baada ya kudunga mwiba kwa sababu mwiba unabaki kwenye kidonda, lakini wengine wanaweza kutoa mwiba na kudunga tena. Undani zaidi wa nyuki. Wadudu wa kijamii. Spishi kadhaa za nyuki ni wadudu wa kijamii, maana yake wanaishi kwa makundi, si peke yao kama aina nyingine za nyuki. Wanajenga sega ndani ya mzinga wa nyuki na humu wanatunza asali yao. Kuna aina tatu za nyuki ndani ya kundi hili, nao ni malkia wa nyuki, ni mama wa nyuki wote ndani ya kundi na kazi yake ni kutaga mayai pekee. Nyuki wafanyakazi wengi wa mzinga na wote ni wa kike, ni hawa wanaofanya kazi yote kama vile kukusanya mbelewele na mbochi, husafisha mzinga, kutengeneza nta, kujenga sega, kuwalisha malkia na majana, kulinda mzinga. Nyuki wa kiume au wa dume ni wachache na kazi yao ya pekee ni kumpanda malkia ambaye si yule wa mzinga wake wa kawaida. Baadaye wanafukuzwa kwenye mzinga na hawapewi chakula tena. Ni jinsi gani nyuki wanaweza kutambuana katika kundi? Kwa kawaida nyuki huwa wanaishi kifamilia. Familia moja haiwezi kwenda kwenye familia nyingine. Kwa nini hawawezi? Hawawezi kwa sababu nyuki hutambuana kwa kutumia harufu itokanayo na malkia. Kila malkia huwa na harufu yake. Kwa hiyo kundi moja haliwezi kwenda kwenye kundi jingine kwa sababu hayafanani harufu. Ikitokea nyuki mmoja amepotea na akaingia kwenye kundi jingine, wale nyuki vibarua watakachokifanya ni kumwangalia kuwa kaja na nini. Kama amebeba chakula watamuacha aweke chakula kisha watamuua, kumuua au wamuache aondoke. Mara nyingi huwa wanamuua tu. Nyuki wanapeperusha mabawa yao ili kutoa maji kwenye nekta ya kusambaza harufu za mawasiliano. Huyu nyuki mtendakazi anatoa harufu kutoka kwa mfuko wake wa ndani ili kuvutia wenzake kuungana naye. Hawa nyuki wafanyakazi wanakula kwa pamoja na kushirikiana harufu spesheli kutoka kwa malkia. Nyuki wafanyakazi hutumia aina ya gundi propolis au gundi ya nyuki ili kuziba nyufa na kuweka mzinga kuwa safi. Gundi hii inatengenezwa kwa kuchanganya mate, nta na utomvu wa miti au mimea mingine. Na sio nyuki wote huishi kwa koloni. Sio nyuki wote huishi kwa koloni. Imezoeleka mara nyingi kuona nyuki wakiwa kwenye makoloni makubwa, lakini ukweli ni kuwa nyuki wamegawanyika katika aina kuu mbili. Aina ya kwanza ni nyuki wanaopendelea kuishi maisha upweke, yani solitary, na aina nyingine ya nyuki ni wanaopendelea kukaa maelfu kwa maelfu kwenye koloni moja. Nyuki wana mgawanyiko wa majukumu.
Penye wengi pana mengi, hivyo mgawanyo wa majukumu ni muhimu ili koloni iendelee kwa ufanisi. Koloni la nyuki linaundwa na washirika wa aina tatu, yaani malkia, wafanyakazi na nyuki dume. Nyuki malkia ana umbo kubwa kuliko nyuki wengine wote, huku mabawa yake yakiwa mafupi. Ukubwa huu unatokana na huduma za pekee anazozipata kutoka kwa wafanyakazi. Kazi yake pekee ya malkia ni kutaga mayai ambayo hupitia hatua zote za ukuaji hadi kufikia nyuki wakubwa na kuingia kwenye majukumu ya kila siku. Wafanyakazi. Majukumu ya nyuki wafanyakazi ni kujenga, kulinda, kufanya usafi, kuhakikisha mzunguko wa hewa ndani ya mizinga kwa kupigapiga mabawa yao na kutafuta chakula cha kutosha kwa ajili ya malkia na watoto. Shughuli ya kutafuta chakula sio mchezo. Wafanyakazi hulazimika kusafiri umbali mrefu kutafuta maua mengi kwa ajili ya malighafi ya chakula chao. Tafiti zinaeleza kuwa kwa safari moja ya kwenda kutafuta chakula, nyuki hutembelea takriban maua 100. Ndani ya mzinga hubaki nyuki wengine ambao kazi yao ni kupokea malighafi hizo na kuzichakata ili kukamilisha asali. Nyuki wafanyakazi ni wadudu wakorofi na wakali, hukabiliana na yoyote anayehatarisha usalama wa malkia wao bila kujali kama wanahatarisha maisha yao. Nyuki dume kwa upande mwingine, nyuki dume hawana kazi yao ni kuzaliana tu. Inaelezwa kwa wakati mwingine dume hutegemea wafanyakazi wampe chakula. Nyuki wafanyakazi huishi kwa wiki 6 tu. Fuata nyuki ule asali ni msemo uliozoeleka sana kutokana na tabia ya nyuki kutengeneza asali tamu. Kila tarehe 20 ya mwezi Mei, ulimwengu unaadhimisha siku ya nyuki duniani ili kukuza uelewa kuhusu umuhimu wa wadudu hawa ambao wanasaidia katika ustawi wa dunia. I hope umeenjoy. Leo ulikuwa nami Salma Msangi. Pia usisahau kusubscribe na kuwasha notifications ili uwe wa kwanza kupata vipindi vyetu. Vipindi vyetu vya simulizi funzo kila Jumamosi saa 7 mchana ndani ya Zamo TV. Sisi ni washindi.